Akamtokea. Lakini naomba ni angalau tu nikwambie na neno hilo nisikuache nyuma kwanza. Neno akamtokea ni kama hivi. Aha. Sasa shujaa nikuonee. Naomba uje. Uweze kula kichwa cha samaki halafu. Semeni amina. Sasa naomba katika mkutano huu huyu awe ni Ibrahim ama Abraham. Tumia majina yote, wakati mmoja anaitwa baba wa imani ama baba wa mataifa yote. Na nitakuja nikwambie kwa nini hilo jina Mungu anampatia. Mahali fulani Biblia imesema mtu yeyote asiitwe baba kwenu, lakini huyu Mungu amemkirimia jina ambalo hajawahi kumkirimia mtu yeyote, na hata mkirimia jina hilo mtu yeyote isipokuwa yeye aliyekuja kukirimiwa tena jina linaloitwa Yesu Kristo. Sasa Biblia inasema Mungu akamtokea Ibrahimu. Tuchukulie kwamba Ibrahimu yuko hapa, usogee hapo pasa. Tuonyeshe kielelezo kidogo. Ibrahimu alikuwa anaishi katika nchi inayoitwa Uru, lakini ni Uru ya watu gani? Ni Uru ya watu wanaoitwa Wakaldayo. Na wakati huo Mungu alikuwa anatafuta mtu ambaye kuna vitu vitatu na vinne vilikuwa vimepotea duniani na ambavyo Mungu asingevirudisha duniani mpaka apate mtu wa kuvipitishia. Na ndio maana hata wokovu katika Yesu Kristo haukuja katika dunia hii mpaka yeye aliye mwana wa Mungu, aliye Mungu kamili, alipokubali kufanyika mwili na kwa yeye kuwa katikati yetu kama waimbaji walivyoimba, wokovu ukaja kwa yeye. Sema amina. Sasa kulikuwa na vitu na vinne ambavyo vilikuwa vimepotea duniani mara baada ya wanadamu kujiharibu wenyewe, mpaka Mungu akaleta gharika, akaangamiza wanadamu wote, akaangamiza wanyama wote, akaangamiza wadudu wote, akaangamiza ndege wote. Dunia ilibaki kuna kitu ambacho dunia ilikihitaji, lakini kilikuwa hakina mtu ambacho Mungu angepitishia kwake. Na sasa sikiliza nikwambie, huyu alikuwa katika Uru ya Wakaldayo, na ninaweza nikakuvuta kidogo ya kwamba si ajabu alikuwa katika mji wa Shinari, na ninaweza nikakuvuta kidogo wakati ule mji wa Shinari unatengeneza ule mnara mkubwa ule uliokuwa unaitwa mnara wa Babeli. Hebu ngoja nikwambie kidogo mpendwa, wakati mnara wa Babeli unajengwa na unainuliwa kwenda juu, huyu alikuwa ni kijana. Baadhi ya waandishi wanasema ya kwamba Ibrahim ameishi na Shemu miaka 100. Yule Shemu ambaye aliingia ndani ya safina. Kwa hiyo Ibrahimu alimuona Shemu, huyu Shemu ambaye alikuwa ni mtoto wa Nuhu, na yule Hamu aliyekuwa mtoto wa Nuhu, na yule Yafeth aliyekuwa ni mtoto wa Nuhu. Inaonekana kijana huyu tunayeambiwa habari zake amemuona, ameishi wakati wake kwa miaka 100. Na kwa sababu hiyo basi unaweza ukagundua ya kwamba kuna wakati fulani hata anapoitwa yawezekana Shemu alikuwa bado ana uhai. Hebu naomba niende tu haraka kidogo nikuache kwa hayo kwanza. Na sasa Mungu anasema wakati Ibrahimu yuko katika Uru ya Wakaldayo, ule mji ambao Mungu alichafua lugha, watu wanatawanyika wanaenda wawili wawili, watu wanatawanyika wanakwenda kwenda kule, lugha imeharibika, hamuna kuelewana tena, lugha moja imeharibiwa, watu hawasikilizani tena. Kijana anayeitwa Abraham, yeye moyo wake ulikuwa ukitafuta, moyo wake ulikuwa ukitafuta kumuona huyo Mungu, angalau kumsikia huyo Mungu aliyekuwa amemsikia katika mahubiri yaliyokuwa yameelezwa na huyo Shem na watu kadhaa waliowahi kusikia kutoka kwa Shem habari za gharika iliyokuja duniani. Na kwa sababu hiyo moyo wake huyo kijana ukawa unatamani kusikia sauti ya Mungu. Moyo wa huyu kijana Ukawa unatamani kuisikia sauti ya Mungu tena duniani, sauti ambayo imekosekana, huyu kijana akawa anaitafuta. Na sasa Mungu alichokifanya ni hiki, akaanza kuangalia katika dunia nzima na kaenda pale pale ambako mambo yameharibikia. Naomba nikwambie mpendwa, wakati mambo yanapoharibika ndio wakati mzuri wa kutengeneza mambo yako. Wakati maisha ya watu yanaharibika ndio wakati wa kutengeneza mambo ya maisha yako. Wakati imani za watu zinaharibika ndio wakati wa kutengeneza imani yako. Wakati watu wanazidi kuchanganyikiwa ndio wakati wa kujijenga maisha yako ya imani katika Yesu Kristo. Si mtu mmoja aseme amina. Watu wamechanganyikiwa, lakini Ibrahim moyo wake ukawa ni kumtafuta Bwana. Mungu anatafutwa lakini hajui ampate wapi. Mungu anatafutwa hajui anahubiriwa wapi. Mungu anatafutwa maana hakuna hekalu la Mungu, hakuna madhabahu iliyojengwa. Hata ile iliyojengwa yawezekana imeshabomolewa, na kwa sababu hiyo Mungu ameadimika katika nchi. Yawezekana wakati wa Abraham ningeufananisha na wakati wa Eli, wakati ambapo sauti ya Mungu ilikoma duniani. Mungu alikuwa hawezi kuzungumza na watu tena, maana watu walikuwa wamejiharibia maisha yao. Hata wale waliokuwa ni makuhani walikuwa wameharibu maisha yao, hata wana wa makuhani walikuwa wameharibu maisha yao. Kama mchungaji alivyosema, walikuwa hata hawaiheshimu sadaka ya Bwana. Sadaka ya Bwana inapotokota, watu badala ya kusubiri mafuta yatoke, mafuta yanayoenda kuwasha ili moto wa Bwana usizimike, lakini makuhani waliopewa dhamana, viongozi waliopewa dhamana, walikuwa wanaenda wanaangalia nyama nzuri inayotokota kabla haijaisha mafuta, maana hawataki wale nyama tu, wanataka wale nyama na mafuta yake. Na kwa hivyo wanachukua umma, wanaichoma ile nyama kwa kadri ya mahitaji yao, kwa kadri ya matakwa yao. Hawakujua ya kwamba wanachukua mafuta ya Bwana. Mungu alikuwa amewapa nyama, alikuwa hajawapa mafuta. Jitahidi kutenganisha vitu. Kuna kitu ambacho Mungu amekupatia na kuna kitu Mungu hajakupatia. Na kwa sababu hiyo sauti ya Mungu ikakoma duniani, kwa sababu watu waliingilia utawala wa Mungu. Watu walizima maiki ya Mungu. Watu walimkatia maiki Mungu asizungumze nao. Watu walimkatia Mungu umeme asizungumze nao. Na kwa hivyo sauti ikakoma katika nchi mpaka alipozaliwa kijana anayeitwa Samueli. Mnafahamu habari zake. Mama mmoja alivyokwenda kwa Bwana akiwa moyo wake unamtafuta Bwana, akasema, ikiwa Bwana utanipatia mtoto wa kiume nami nikamuzaa, nitamleta hekaluni. Na kwa sababu ya kupitia mtoto huyu aliyeletwa hekaluni, sauti ya Mungu ikarudi duniani. Simseme amina. Tunatamani watu wa Ntuzu, sauti isiyopatikana duniani, sauti ya Mungu isiyopatikana duniani ikapatikane Kitoya, ikapatikane Bariadi, ikapatikane pale Ntuzu, ikapatikane pale Baso, ikapatikane Shamaliwa, ikapatikane pale Sima, ikapatikane Bariadi mjini. Mungu akamwangalia, akaanza kuangalia mtu ambaye atapitishia kwake. Maana Mungu alikuwa na project kubwa ziko nne, alikuwa na miradi mikubwa iko minne ambayo ilikuwa ni lazima apate mtu. Na ndio maana napenda kukuambia hata kabla sijaanza kutoa kisa hiki na kuonyesha mfano huu, jizoeze siku zote, ukae kama kwamba Mungu ana project kubwa kupitia wewe. Usipende kukaa kizembe, usiseme ni mtu mwingine, usiseme ni wachungaji, usiseme ni wazee wa kanisa. Hata Yesu hakuzaliwa kutokea nyumba ya wachungaji, hata Samueli hakuzaliwa kutoka nyumba ya mzee wa kanisa. Hebu sikiliza nikwambie, alizaliwa tu kutoka kwa mama mmoja na baba mmoja aliyekuwa anaitwa Elikana. Sikiliza nikwambie, kila mmoja aliyeko hapa, Mungu ana project anayotamani ifanyike kupitia maisha yake. Kila mtu hapa. Na sasa Mungu akiwa anachungulia namna hii, akamtokea. Hebu sikiliza neno akamtokea. Nimekwambia nina maneno mawili ya Kiyunani. Naomba nitumie Kiyunani na naomba niyatumie kwa maana zake, sio kuyatamka. Aptanomai, aptomai, ndio maneno yake.
Nomai apnomai, maneno mawili. Maana yake Kiswahili kinasema akamtokea. Naomba uone maana ya neno hili, Mungu alichokifanya ili kumfikia Ibrahimu. Biblia inaniambia maneno hayo yana maana hii. Ni kama yeye anayechukua darubini bila kujua, ni kama yeye achukuaye darubini halafu anatazama angani bila kujua atakachokiona. Na kwa hivyo Mungu akaenda katika mji wa Shinari, mji wa Shinari ama katika Uru ya Wakalidayo. Akaanza kupeleleza kutokea mbali. Labda niseme mbali wapi? Labda anapeleleza kutokea Ramadi, lakini anaitazama Bariadi. Akaanza kutazama kana kwamba anasogea, kana kwamba anasogea, anatafuta mtu fulani, ana aptanomai, anatokea, anapeleleza kutokea mbali. Na anapopeleleza anachokifanya, anafanya inspection, anakagua kwamba hicho anachokiona ndicho kilivyo. Na kwa hivyo anapeleleza, anavuta darubini yake, lakini ajisogea karibu zaidi kwamba hiki ninachokiona ndicho. Na wewe sasa ujifanye na kuona. Jamani, simseme amina. Anamsogelea, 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 lakini anampeleleza. Na anapompeleleza, anampeleleza bila kubakiza popote. Simseme amina. Nenda pastor. Na alipomfikia, ndio maana haanzi kumsalimia Ibrahimu. Nasemaje? Ndio maana haanzi kumsalimia Ibrahimu tena hajambo. Ndio maana haanzi kumsalimia Ibrahimu hujambo hapa nyumbani, hapa mjini mnasemaje? Mungu haanzi hivyo. Mungu anasema ya kwamba Mungu alipomtokea Abrahamu, mstari wa 3 nasema Mungu akamwambia ondoka. Sikiliza maeneo anayomwambia. Ondoka katika nchi yako. Nisikilize vizuri mcha Mungu. Ondoka katika jamaa yako. Ondoka katika nyumba ya baba yako. Naomba hii sentensi niweke kama maana ya nje ingekuwa ni hiyo, basi sentensi hii ingekuwa hivi: ondoka katika nyumba ya baba yako, maana ndiyo seti ndogo. Ondoka katika jamaa yako ni seti kubwa kuliko seti ya nyumba ya baba yako. Ondoka katika nchi yako ni seti kubwa. Lakini Mungu anamwambia ondoka katika nchi yako. Mwandishi mmoja alisema ni rahisi sana kuondoka katika mazingira yanayokuzunguka, lakini ni vigumu sana kuondoka kutoka katika wewe mwenyewe. Mungu alikuwa anamwambia Ibrahim aondoke kutoka katika yeye mwenyewe. Sikiliza, kulikuwa na tatizo kubwa ambalo Mungu aliliona kwa Ibrahim, maana Mungu ana miradi. Naomba tuisome kwanza hiyo miradi. Nendeni kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 hadi mstari wa 3. Mungu alikuwa na miradi. Kazi ya Ibrahimu ilikuwa ni kuondoka ndani yake mwenyewe. Tatizo la Ibrahimu lililoonekana lilikuwa ndani yake mwenyewe. Ndipo linakuja tatizo la nyumba jamaa zake, ndipo linakuja tatizo la nyumba ya baba yake, au tatizo lake mwenyewe, halafu la baba yake, halafu la nchi yake. Pastor, unaweza ukasoma kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 2 mpaka wa 3. Miradi aliyokuwa nayo Mungu. Na kwa nini Mungu anamwambia toka katika nchi yako?
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Sababu za Mungu, sababu, sikiliza miradi aliyokuwa nayo Mungu. Mradi wa kwanza ambao unatamani usikie leo tunapohitimisha mikutano hii, anasema Mungu, mimi nitakufanya kuwa taifa kubwa. Na kwa sababu ilihitajika huo mradi utimie, maana Mungu ametazama hivi, anaona huo mradi unahitaji mtu. Anasema huu mradi unahitaji mtu, nifanye taifa kubwa, nitengeneze taifa kubwa. Haya, mradi namba 2, pastor.
na kukubariki,
Kulikuwa na mradi wa kubariki. Mradi wa kubariki ukoje? Mungu anasema Watakao kubariki wewe nitawabariki. Na kwa sababu hiyo Mungu anatengeneza mradi wa kubarikia. Anaanzisha system, anaanzisha mfumo ambao katika huo atabariki watu. Maana anasema kupitia wewe, ukibarikiwa wewe na watu wakakubariki, nami nitawabariki. Kwa Mungu anaanzisha taifa kubwa na anaanzisha mfumo wa baraka, maana ni kana kwamba ulikuwa umekufa. Na jambo lingine pasa,
na kulikuza jina lako,
Mungu anataka kukuza majina ya watu, lakini atakuzia majina ya watu kupitia wapi? Ni lazima aanze na mtu, aanze na mtu kwanza, na huyo mtu kupitia kwa yeye Mungu akuze majina ya watu. Je, pasa uko mradi mwingine?
nawe uwe baraka,
Nawe uwe baraka,
nami nitawabariki wakubarikio,
nami nitawabariki wakubarikio,
naye akulaanie nitamlaani,
naye akulaanie nitamlaani.
na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Na kwa hiyo Mungu alikuwa anatengeneza mfumo ambao katika yeye jamaa zote za dunia zitabarikiwa. Hebu sikiliza nikwambie, mambo ya Mungu huwa yamepangiliwa, na ndiyo maana tunawaongoza kuambia katika maisha yako yote mfanye Mungu kwa wa kwanza, maana Mungu ukimpatia nafasi ya pili, uwezekano wa kufika utakuwa ni mdogo. Na naomba niende pamoja nawe katika kisa cha Ibrahimu. Biblia inasema Mungu akamwambia, toka wewe, toka wewe katika nchi yako, toka wewe katika mazoea yako, toka wewe katika uzoefu wako, toka wewe katika hali yako ya kawaida. Yaani kwa lugha nyingine Mungu anamwambia ondoka kwa hali ya kawaida, ondoka kwenye uzembe, ondoka kwenye kufanya mambo kiholela, maana katika wewe natamani nitengeneze mfumo. Simseme amina. Na ndio maana Ibrahimu alikosea. Watu wengi wanadhani Ibrahimu alitoka. Ibrahimu hakutoka, na nitakuonyesha muda mdogo. Ibrahimu alikuja kutoka baadaye, na lugha inayotumika anasema Mungu alimhamisha. Neno kuhamisha ni kulazimisha. Metoikizo, hicho ni Kiyunani. Metoikizo ni kama mtu ambaye amesharidhika Misri katika utumwa, ni lazima umlazimishe. Najua Ibrahimu alipokuwa anatoka, mstari wa 4 aliyousoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anasema akatoka katika nchi ya Wakalidayo. Naomba nikuulize Mchungaji Baraka na wachungaji, ni wapi Mungu alikuwa amemwambia atoke nchi ya Wakalidayo? Ni wapi Mungu alimwambia ondoka katika nchi ya Wakalidayo? Mungu amemwambia ondoka katika nchi yako. Hajamwambia ondoka katika nchi ya Wakalidayo. Mungu alikuwa amemwambia ondoka katika jamaa zako. Hajamwambia ondoka katika nchi ya Wakalidayo. Mungu alikuwa amemwambia ondoka katika nyumba ya baba yako. Lakini Ibrahimu anapoondoka, Biblia inasema akaondoka katika nchi ya Wakalidayo. Mbona Ibrahimu anachanganya mafaili? Ibrahimu anachanganya mafaili. Inawezekana tatizo haliko kwa Wakalidayo. Unajua Mungu anamwambia uondoke. Kuna mstari unaofuata anasema mimi nitakuonyesha. Kwa lugha nyingine Mungu anamwambia mimi nitakutangulia. Mungu anapomwambia ondoka, ondoka, ondoka. Niwekee kama hiki vizuri. Juu utakawekaje sijui. Ondoka, asante. Mungu anapomwambia ondoka, kitu cha kwanza anachomwambia aondoke ndani yake mwenyewe. Kuna tatizo ndani yako Ibrahimu ambalo linapaswa lishughulikiwe kwanza, na ndicho ambacho Mungu alimwambia hata Musa. Wakati Mungu anakutana na Musa katika mlima wa Horebu, hakumwambia ondoka katika nchi yako, lakini alimwambia vua viatu vyako, maana unaposimama ni patakatifu. Nina shughuli na wewe, nina mradi na wewe. Ondoa usomi wako, ondoa kukaa kwako Misri, vua viatu vyako. Na hayo ndiyo ambayo Mungu pia alimwambia Yoshua Wakati anakutana naye anamwambia Yoshua ya kwamba Yoshua, vua viatu vyako, maana sasa nitawarithisha watu wangu ile nchi ambayo naliongea na Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na sasa Mungu anamwambia ondoka Ibrahimu, katika nchi yako, katika mazoea yako, katika utaalamu wako, katika uzoefu wako. Naomba niwaambie watu wa Ntuzu, tukitaka kwenda kule Mungu anapotaka tuonyeshe, tuondoke katika nchi yetu, tuondoke katika desturi yetu. Unajua kuna aina ya desturi inaweza ikakukamata mpaka ukadhani ndiyo maisha. Unajua kuna aina fulani ya maisha inaweza ikakukamata mpaka ukadhani ya kwamba ndio mfumo. Unajua kuna aina fulani ya mazoea unaweza ikakukamata mpaka ukadhani ya kwamba ndiyo kanuni ya maisha. Na hivyo Mungu anamwambia toka katika nchi yako, toka kwenye mazoea yako, toka kwenye mfumo uliojitengenezea. Nataka nikupeleke mahali ambapo nitakuonyesha ili nitengeneze mfumo. Si mtu mmoja aseme amina. Na unajua Ibrahimu mtu wa Mungu akaondoka. Na alipoondoka Ibrahimu, hebu pasa soma sasa kitabu cha Mwanzo 12. Maana alipoondoka Biblia inasema akaondoka katika nchi ya Wakaldayo na akaenda akakaa katika nchi ya Haran. Wale mnaofahamu nchi ya Haran, ninaomba nisizungumze kiasi cha kutosha, lakini ile nchi ya Haran alikaa miaka 15 mpaka baba yake alipokufa. Naomba tusishughulike na kipande hicho, lakini nataka nikupeleke sasa wakati Ibrahimu anaondoka sasa kimwili na kiroho, anahama sasa kimwili na kiroho. Biblia inaniambia wakati anaondoka, aliondoka hivi. Mstari ule pastor tatusomea mstari ule wa kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Utuchukue mstari ule wa 5 utupeleke mpaka mstari wa 7.
Mwanzo sura ya 12 mstari wa 5. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani.
Pastor, unasoma iko sawa? Yaani wanatoka tu wanaingia kanisa. Na nyinyi ndivyo Biblia zinavyosema. Kumbe Kanani sio mbali. Jamani, simseme amina. Yaani ile wanatoka, pastor, hebu rudia tena, rudia tena.
Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye
Akamchukua mke wake. Na kama watoto wangelikuwepo na angechukua na Lutu mwana wa ndugu yake
na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani,
na vitu vyao vyote. Tunapoenda Kanani tunamchukua mke, tunachukua watoto, tunachukua na vitu vyote ulivyo navyo. Halafu pasa
wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani,
wakatoka ili kwenda nchi ya Kanani.
nao wakaingia katika nchi ya Kanaani.
Walipotoka katika nchi ile waliokuwemo, wakaingia katika nchi ya Kanani. Simseme amina. Kanani sio mbali. Kanani sio mbali. Kumbe Kanani ni karibu sana. Ni kama kufumba tunakufumbua. Washiriki mliokuja kuabudu, usihangaishwe. Kanani, mtu anayetoka hapa kwenda Ramadi na anayetoka hapa kwenda Kanani atamuwahi. Yaani wewe utafika hata kabla yeye, utafika hata hajakata hata kona ya Udimasi. Ni kama kufumba na kufumbua. Hata hizi siku 7 tutakazochukua tunapokwenda mbinguni, yawezekana swala sio urefu tunapokwenda, yawezekana swala sio uchache wa mwendo tutakao kuwa nao, yawezekana tu ndivyo ratiba zilivyopangwa. Twende tunazunguka tunavinjari. Jamani, simseme amina. Yaani tutachelewesha humo njiani ili angalau tuweze kuona vituo fulani fulani, labda tuweze kuona mabara mengine, magalaksi mengine, labda tutatolewa hapa, tutapelekwa kwenye galaxy ambalo watu wake ni wazuri mno, watu wake ni warefu mno, watu wake wakicheka unatamani uendelee kuwatazama. Labda tutachukuliwa kwenda kwenye galaxy fulani ambayo watu wake, jamani, simseme amina.
Hizi siku 7 zote tutakazochukua, waimbaji wa Bariadi, sija mkafikiri ni mbali. Sema hizi siku zote tutakuwa tunakula wapi? Mtu mmoja aliniuliza kwa hivi Pastor Ntabindi, hizi siku zote tutakazokuwa tunasafiri kwenda mbinguni, hizi siku 7 tutakuwa tumekaanga viazi mviringo na chipsi? Hii safari itakuwaje? Ama tutawezeshwa kama alivyokuwa Musa katika mlima ule wa Horebu au mlima wa Sinai, au tutakuwa kama Elia? Sikiliza nikwambie, ni karibu mno. Biblia inatuambia mapema, na kisa cha Ibrahimu ni mfano wa namna mbingu zilivyo karibu mno. Na ndio maana mahali fulani Yesu aliwahi kuambia, kabla tujaenda mbele, wakati fulani Yesu aliwaambia wanafunzi wake, akawaambia kwamba niendako mnapajua. Yaani anapoona ni karibu, ni kana kwamba tunapajua. Hata akasema hata baba yangu mnamjua. Mtu mmoja akasema tuonyeshe baba, maana tukimuona baba yatosha. Yesu anasema imani yenu ndiyo dhaifu, ukiniona mimi umemuona baba. Simseme amina. Yaani ni karibu mno, mambo ni karibu mno. Akafika Kanaani pastor. Lakini alifika na nani? Alifika na mke wake. Wakina baba mlioko hapa, fanya unavyoweza, omba unavyoomba, fundisha unavyoweza, somesha neno la Mungu unavyoweza. Huyo mke wako uliopewa usimpoteze kama Lutu aliyempoteza mke wake. Huyo mke uliyepewa uende pamoja naye kama Nuhu alivyofanya. Alimwokoa, alimsaidia mke wake, aliwasaidia watoto wake, aliwasaidia wakamwana wake, maana alikuwa anafundisha, aliishi kwa mfano, maneno yake, matendo yake, utendaji wake, ibada zake zilitosha kumwambia yule mama, kama dunia nzima atapatikana mtakatifu mmoja, basi huyo mtakatifu atakuwa ni mume wangu. Ishi maisha ambayo mke wako atachanganyikiwa. Ishi maisha ambayo watoto wako watachanganyikiwa. Ishi maisha ambayo hata mke wake akikutazama hivi na moyo wake ukitaka kuzimia, anaona unamtia moyo. Watoto wako wakitaka kuzimia hivi, wakienda vyuoni, wakaenda masekondari, wakajichanganya na vijana wengine, wanapoanza kurudi nyumbani, wawaambie vijana wao, sasa tunaenda nyumbani, tunaenda kwenye ibada tuliyoipoteza. Maana maisha hayo ndiyo ninayoyaona Ibrahimu anayafanya. Anamchukua Sara. Haikuwa jambo rahisi ndugu yangu kumchukua mwanamke. Una nyumba nzuri. Unajua Ibrahimu hakuwa ombaomba, alikuwa na mansion, alikuwa na nyumba nzuri katika ule mji, alikuwa na nyumba nzuri, maana alikuwa ni mfugaji mzuri, alikuwa ni mfanyabiashara mzuri. Ule mji ulikuwa ni mji wa biashara, ni mahali ambapo mito ilikuwa inakutania. Na kwa alikuwa mfanyabiashara mzuri. Abraham ni mtu ambaye alikuwa anajua kupanga mahesabu ya biashara. Nenda kaangalia wafugaji, nenda kaangalia maisha yake. Kama ungetafuta sofa zenye maana ungezipata kwa Ibrahimu, lakini Mungu anamwambia ondoka, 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 nikuonyeshe nchi nzuri zaidi. Simseme amina. Ondoka nikuonyeshe nchi nzuri zaidi. Najua hapa umejenga ndio, najua unapapenda ndio, najua una jamaa ndio, lakini naomba nikupeleke kupitia wewe nitengeneze mradi. Akamchukua mke wake, akawachukua na watoto wake, lakini kwa bahati mbaya hakuwa nao. Akaona tu angalau kama kielelezo cha watoto, akaona mchukue Lutu ambaye ni mpwa wake. Na kwa hivyo akamchukua Lutu kama kielelezo cha watoto, kikajaza nafasi tupu. Halafu akachukua na watu wote waliokuwa pamoja naye, akachukua na wanyama wake wote, na wakaondoka na wakafika Kanaan. Walipofika Kanaan, mstari unaofuata pasa, Mungu alifanya nini?
Mwanzo sura ya 12 mstari wa 6. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, Uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Sasa tulia hapa, tulia hapa, tulia kabisa. Mungu amemwambia ondoka, nikuonyeshe nchi. Mimi nina nchi nitakayokuonyesha. Mungu ana nchi atakayomwonyesha. Kwa lugha nyingine, Mungu hamwambii, anapomwambia ondoka, naomba nikutangulizie hili, hamwambii ondoka yeye akiwa hayupo, anamwambia ondoka na kumtangulia. Nimekwambia neno yaraki, yaraki maana yake ondoka ni kama hivi, anasema ondoka halafu anakutangulia mbele, wewe unafuata. Na kwa sababu hiyo barabara aliyokuwa anaipita Ibrahimu ilikuwa tayari inatengenezwa, ilikuwa kuna greda mbele linalokata miti, linaloondoa maadui. Jamani, simuseme amina. Kulikuwa na greda siku zote. Mungu anapokuita yuko mbele yako. Na sisi ni wakati mwingine ndio tunamferisha. Akikuomba hata kitu usihangaike, amekutangulia mbele. Na kuna wimbo huwa tunaimba, wimbo wa Kristo kwamba yuko mbele tumwandame juu. Na kwa hivyo akamtangulia. Alipomtangulia mbele wakaingia katika nchi ile ya Kanaan. Halafu Ibrahimu akafanya jambo la kiimani, akapita katikati ya ile nchi. I like that, napenda hiyo. Akapita sijui. Hebu msimame tuimbe bwana. Simame tuimbe. Simame tuimbe. Hebu praise team mje tuimbe kale kwa wimbo ka namba 133. Tukaimbe sasa kwa furaha. Na peleke kwa speed ambayo Roho wa Mungu atakuvuvia. Tukapeleke kwa speed ambayo Roho wa Mungu atakuvuvia. Akapita katikati. Alipoingia katika nchi ya Kanaani akapita katikati. Ni vizuri kujua vitu vinapounganikia. Karibuni waimbaji.
Popote na Yesu nina furaha, anitumapo Yesu ndiyo raha. Asipokuwako hapa nifai, akiwapo Yesu mimi sitishwi. Popote, popote, sina mashaka. Popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu si peke yangu, na nijapotupwa akali wangu, ajaponiongoza njia mbaya, niwapo na Yesu nashukuru.
Popote, sina mashaka. Popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu naweza lala, naweza pumzika hata kiama. Kisha nitakwenda kwake milele. Akiwapo Yesu furaha tele. Popote, popote, sina mashaka. Popote na Yesu naweza kwenda. Popote, popote, sina mashaka. Popote na Yesu naweza kwenda.
Mketi. Wewe sio wa kulia ya kwamba huna mtu, acha wengine walie. Wewe si wa kulia ya kwamba sina wa kunisaidia, acha wengine walie. Wewe sio wa kulia ya kwamba sina mme, waache wengine walie. Unajua wakati fulani Yesu Kristo alipoenda mahali fulani walipokuwepo wagonjwa tele, ambapo maji yalikuwa yanatibuliwa, halafu mtu mmoja akienda ndani yake anapona. Yesu akamkuta mtu mmoja wa miaka 38, lakini kilio chake kikawa, mimi sina mtu. Wewe sio wa kulia hivyo, ni vile tu hujatazama hapo mbele yako. Wewe una mtu, si useme amina? Wewe una mtu katika biashara zako, una mtu katika kazi zako, una mtu katika ofisi yako, una mtu katika kilimo chako, una mtu. Ndio maana Isaka alipokuwa na mtu akatumia kipimo kimoja mwaka ule akapata vipimo 100. Wewe una mtu. Akapita katikati. Na alipopita katikati, Biblia inaniambia akafika mpaka eneo takatifu. Biblia alisema akafika mpaka eneo takatifu la Shekem, na wakati huo Wakanani walikuwemo, lakini ni kama hawakulijua. Hebu sikiza nikwambie. Kwa hiyo Ibrahimu anaenda kutengeneza yaliyosahauliwa. Ibrahimu Mungu anamuongoza kwenda kujenga yaliyoachwa. Ninamuona na kuwa kama Eliya wa baadaye aliyekwenda kujenga madhabahu ya Bwana iliyobomolewa katika mlima wa Karmeli. Akafika Shekem. Na alipofika Shekem, Biblia inasema mahali patakatifu. Yaani Mungu anamuongoza hata pa kwenda. Ametoka katika Uru ya Wakalidayo, ametoka kwa Wakalidayo hatimaye, lakini Mungu anamuongoza, anapita katikati, anasema mimi nakupeleka katika nchi usiyoijua, lakini mimi ninaijua. Mimi nimekutangulia, nimeenda kusurvey, nimeenda kabla yako, nimepajua kabla yako, najua hata nyumba utakapoiweka wewe nifuate. Toka uende usipojua. Naomba niwaambie wacha Mungu, hapo ndipo lilipo jaribu letu la imani, kwenda usipojua. Ndio maana hata wakati fulani tunapoambiana mambo ya kumfanyia Mungu, kwa sababu hujajua unapokwenda, imani yangu, imani yako inakuwa dhaifu, na unashindwa kuelewa ya kwamba baba wa imani alipelekwa asipojua.
Lakini alienda na akafika. Sisi tunapokwenda, kusema kweli hatupajui, lakini tunapajua. Maana Yesu amekwisha kutuambia tunapokwenda mpaka na jina tunapajua, mpaka na mji, wala sio Dar es Salaam, wala sio Beijing, wala sio Moscow, wala sio Washington. Mji ulishatajwa, wala sio Pretoria, mji wala sio Dodoma, wala sio Abidjan. Mji wetu ulishatajwa ni Yerusalemu. Hebu sikiza nikwambie, mpaka tulishaambiwa na nyumba imejengwa, tumeshaambiwa na malango yanayozunguka ule mji ni 12. Tumeshaambiwa tukifika malaika watatupokea, lakini baadhi yetu hatuamini bado. Biblia inasema akalitia jina la Bwana. Sasa alipolitia jina la Bwana kuna tatizo lilitokea, fungu tulilolisoma. Alipokuwa amefika, badala ya kusema sasa awe pale, Biblia inasema akazidi kwenda kusini. Kuna watu wakishafika mahali wana tabia ya kupitiliza. Kuna watu wakifikia kanisani wana tabia ya kupitiliza. Kuna watu katika imani wana tabia ya kupitiliza. Kuna watu katika uelewa wana tabia ya kupitiliza. Biblia inasema Ibrahimu alipofika mahali pale, Mungu alimdhihirishia umefika, na akamtokea. Lakini mstari wa 9 unasema akazidi kwenda kusini. Sasa kusini ni wapi? Wachungaji mlioko hapa, kusini ni wapi? Hata jina hakuna. Akazidi kwenda kusini. Yaani kwa lugha nyingine, akaanza kuondoka eneo ambalo ndilo analopaswa awe, akaanza kuhama taratibu. Na ndiyo maana wale mlioendelea kusoma Biblia, hatutasoma yote. Biblia inasema alipoenda kusini akajikuta ameteremka mpaka Misri, na alipofika Misri, alipofika tu kusini, ikatokea njaa. Na ilipotokea njaa, ikatokea njaa zote. Ilitokea njaa ya kiroho na ilitokea njaa ya kweli. Naomba nikuonyeshe njaa ya kweli. Walilazimika kwenda Misri kutafuta chakula. Njaa ya kiroho, alilazimika kutengeneza uongo. Akamwambia mke wake, wewe ni mzuri sana kwangu. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu tunaenda Misri, wewe usinitaje mimi ni mume wako. Hebu sikiza nikwambie, tatizo la kupitiliza. Utaanza kutengeneza uongo. Tatizo la kupitiliza. Utaanza hata vile ambavyo vina majina sahihi. Mungu ameshamwambia huyu ni mkeo. Na Biblia inasema aliondoka na mkewe, lakini kwa sababu amepitiliza, akamwambia mke wake, wewe ni mzuri sana. Tena akasema wa uso, mzuri wa uso. Na kwa hivyo watu wakijua wewe ni mke wangu wataniua. Na kwa sababu hiyo waeleze watu, anaondoka sasa Kanani. Hebu angalia anavyoondoka kanisani. Hebu angalia anavyoondoka kwenye mradi wa Mungu. Hebu angalia anavyotaka kupoteza jina ambalo Mungu alimwambia. Mungu alimwambia nitakubariki, anasema nitalifanya taifa kupitia wewe. Anasema wewe atakaye kulaani amelaaniwa. Lakini hebu angalia, anasema usiniite mimi ni mume wako. Wanawake, mimi niwaulize, mume wako akianza kukwambia usiniite mimi ni mume wako, unajua anakotaka kwenda? Ikiwa ni wanawake wa siku hizi mtamalizana humo njiani. Maana mtu akishakwambia usiniite mume na ukakubali, ageni inayofuata ni kusema sasa hebu baki hapa kidogo. Na akishakuacha hapo, kwa sababu kubali usimwite mume, anaweza kwenda kokote. Na Sara naye inaonekana alikubali. Unajua shida ni hii, hata vile ulivyoondoka navyo katika nchi ile ukaenda navyo Kanani, kama ukifika mahali ukavipitilizia mahali ambapo sio sahihi, ukavipitishia njia ambayo sio sahihi, hata ingawa vilikuwa sahihi, vilitakiwa kuwa na jina sahihi, vilitakiwa kuwa vyanzo vya kubarikia, vinaweza kuwa vyanzo vya matatizo. Akateremka Misri na njaa ikawa kubwa.
Na kusema kweli, aliposema kwamba usiniite mme, na kweli alipofika tu katika nchi ya Misri, Biblia inaniambia ya kwamba wale wakuu wa Farao wakamuona yule mwanamke, maana yeye ukishakufa kiroho, yani hali ya kiroho ikishakufa, unaweza kukanyagwa na kila mtu, unaweza kutukana na kila mtu, unaweza kudharauliwa na kila mtu, unaweza kunyang'anywa na kila kitu na kila mtu, na unangoja nikwambie, hata mke wako mwenyewe na mume wako mwenyewe, wala hutaumia ukisikia nafanya yasiyofaa, maana hali ya kiroho imezama. Maana Ibrahimu kusema usiniite mke, usiniite mme, alikuwa tayari mtu yeyote amjue mkewe. Baba aliambiwa utaitwa baba mataifa yote. Aliambiwa kwa wewe nataka kutengeneza, nataka ku establish a nation, nataka kutengeneza taifa ambalo halijawahi kuwako duniani. Natengeneza taifa ambalo lina lugha moja. Natengeneza taifa ambalo katika hilo, katika mfumo wangu wa wokovu nitampitishia yeye ajaye. Natengeneza taifa, lakini huyu ambaye ndiye taifa litatengenezwa anaanza kusema uongo, anasema usiniite, usiniite. Na Biblia inaniambia walipoenda Misri wakapitiliza, ikafika mahali wakafukuzwa. Sasa amekuwa ni mtu wa kufukuzwa, wakafukuzwa, akaenda kusini tena, akaenda zaidi tena kusini. Jamani, yani akashuka zaidi, akaenda kusini zaidi. Lakini Mungu ni mwema, kwa sababu akaikumbuka ile ahadi ya Mungu ya kwamba Mungu alimwita ili aweze kuja Kanani, akarudi tena Kanani. Simseme amina. Naomba mfunue sura 13. Sura 13. Na ndio maana somo la leo linasema rudi ukamilishe mradi ulioutelekeza. Rudi ukamilishe mradi ulioutelekeza. Umeitwa Mungu atengeneze kazi yake. Alikuita ili atengeneze kazi yake. Ibrahimu alikuwa amezaliwa na vijana wengine watatu, wawili. Nahori alikuwa ni ndugu yake, lakini Harani pia alikuwa ni ndugu yake. Hakutelekeza kazi hii kwamba itafanywa na Harani, wala hakutelekeza hii kazi ya kwamba itafanywa na mtu mmoja anaitwa Nahori. Ni yeye ndiye aliyeitwa. Kuitwa kwa Nahori nako kutakuja kwa wakati wake, kuitwa kwa Harani nako kutakuja kwa wakati wake, lakini kazi hii ilikuwa mabegani mwake, maana yeye ndiye Mungu amemtazama kama alivyokutazama kutokea mbali, akakuchomoa akakuleta, ukazaliwa kwa jina lake. Ana mpango mkubwa na wewe. Usijiangalie tu kama mwanamke hivi, usijiangalie kama kijana tu wa namna hii, usijiangalie tu aliwaita hata watoto. Umeitwa atengeneze mradi. Msomaji, Ufunuo sura 13. Sura 13. Sura 13. Tutasoma mstari wa 3 hadi wa 4. Mungu anataka kukamilisha ulichokiacha. Ni mambo mangapi umeyatelekeza?
Mwanzo sura ya 13 nalo ni fungu la 3. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, naye Abraham akaliitia jina la Bwana hapo.
Jamani, simseme amina. Abrahamu alipokuwa ameenda kusini, akagundua ya kwamba kwa kwenda kusini ni kama anaelekea kupoteza mwelekeo. Akagundua ya kwamba niliitwa kutoka Uru ya Wakaldayo, ya kwamba naliitwa kutoka nchi yangu mwenyewe, naliitwa kuacha mambo yangu, naliitwa kuacha mipango yangu, naliitwa kusikiliza, naliitwa kuelekezwa, naliitwa kuonyeshwa, naliitwa kupelekwa. Akaanza kurudi tena. Na bahati mbaya ni hii, katika safari hiyo ni kama Mungu alikuwa kimya. Maana ni kama amemwacha hapa, ni kama amemwacha hapa, halafu akaenda mwenyewe. Na unajua unapoenda mwenyewe utakutana na njaa. Alipoenda mwenyewe akakutana na uongo. Alipoenda mwenyewe akakutana na kufukuzwa. Alipoenda mwenyewe akakutana na karibu kupotea njia. Maana hii njia yote anayopitia Ibrahim Hajawahi kuipita hata siku moja. Na kwa hivyo ni kama nabuni hivi, njia ya kurudi, njia yeye ya kurudi iko wapi? Ninaona anaongozana na wale watu, anawauliza jamani, njia ya kurudi ni ipi? Maana naona nimeacha njia. Lakini Mungu ni mwema, akasafiri kutoka kusini tena, akaanza kumtafuta yeye aliyemwita, na Mungu ni mwema, akamfikisha katika ile madhabahu aliyojenga kwanza, katika ile eneo takatifu aliloliitia jina la Bwana kwanza, akaliitia jina la Bwana. Na tangu wakati ule Mungu akaamua kutenda maajabu naye, akatufundisha mfumo wa matoleo kupitia kwa Ibrahimu, akatufundisha kutoa zaka na sadaka kupitia Ibrahimu. Na ndiyo maana mchana wa leo nawauliza, wangapi mnasema Ibrahimu akawe baba yetu wa imani? Mnyoshe mikono. Naomba msimame. Simama. Simama. Wachungaji, naombeni mje. Rudi ukamilishe mradi uliotelekeza. Katika mkutano huu yawezekana kuna washiriki wa mtaa wa Ntuzu waliotangaziwa kwamba kutakuwa na mkutano wa vibanda, na mpaka siku ya kwanza mpaka siku ya leo ndipo tu wamekuja. Hawajawahi kuja hata siku moja, wamekuja tu leo. Wanamwambia Mungu, naomba unisamehe hii dhambi, naomba unisamehe. Hawajawahi kuja hata siku moja, ila wamekuja tu leo, na ni washiriki wa mtaa huu wa Ntuzu. Kama upo mtumishi wa Mungu, naomba tukushike mkono ujitie nguvu. Karibu, karibu, karibu. Wachungaji, naomba tumsogee hapa, mshike mikono ya hawa wasafiri. Karibu. Ni Bwana nakuita, sio mimi. Karibu. Kufika hata siku moja. Inawezekana ulikuwa unauguliwa, hatujui, lakini hukufika hata siku moja isipokuwa leo. Mungu alimwambia toka. Shiriki wa mtaa wa Ntuzu, wasaidieni watu walioko huko, muwaongoze waje, wasije wakamhuzunisha Bwana, maana Mungu anajua hawakuwepo. Washiriki wa mtaa wa Ntuzu tu. Tangazo lilisikia kabisa vizuri, lakini umekuja tu leo. Hata kama uko mbali, tunakukaribisha, sije ukamhuzunisha Bwana. Ni Bwana alikuleta ili uweke mambo yako sawa leo.
Mimi wangu mfupi.
Maana hata leo angeweza kuruhusu likazuka jambo fulani na usingelikuja, na hatujui maisha katika mwaka huu yangekuwaje. Maana tumepewa mwaka tu, Mungu huwa anatupatia mwaka. Mambo yetu yote yanaandikwa kwa mwaka. Tunawakaribisha. Tunawakaribisha hata kama uko kule mbali, kule mbali. Si mbali, Ibrahimu alikuwa mbali sana, lakini alienda na akakaribia kupitiliza. Tunakukaribisha. Ukiona Bwana anakupatia nafasi kama hizo, Ni vile anakupenda. Maana ni heri kurekebisha kasoro kuliko kuendelea na kasoro. Na kama utachunguza vizuri utagundua sio mara ya kwanza. Kuna baadhi hapa inawezekana hata ni mara ya pili, hata mara ya tatu. Ninaendelea kuandika. Hatutaki tukuache uondoke ukiwa na huzuni. Sio kama yule kijana tajiri tuliyomhubiri hapa. Yesu alipompigia hesabu sahihi ya kinachotakiwa mbinguni, akaondoka kwa huzuni. Hakufahamu ya kwamba mwenye uzima alikuwa anashughulika na uzima. Yeye akatazama vitu akapoteza uzima. Usitazame watu. Usitazame watu. Ukiona watu wanakutisha, mkumbuke Zakayo. Yeye alipanda hata juu ya mti. Alipanda hata juu ya mti. Akuangalia watu na Yesu akaicredit. Labda kuwepo kwako kuna jambo fulani lingefanyika. Lakini Mungu amefurahi kwa sababu umekuja leo, na hivyo njoo upate nafasi na kusimama mbele za Bwana. Waliposimama wenzako wiki nzima walikuwa wakijongea mbele na kusimama. Tunakushirikisha mbaraka wa mwisho, tunakufanya angalau uwe kama yule aliyeanza kazi saa 11, waliokubali kulipa sawa na wale wa saa 11 asubuhi. Je, kuna mwingine? Kuna mwingine? Kuna mwingine? Kuna mwingine? Simcheleweshe Mungu. Malaika aliyekuja na wewe hapo hapo, hauko peke yako, kuna malaika hapo. Usimhuzunishe, maana alikuja na wewe. Angalia usije ukaenda peke yako. Je, kuna mwingine? Kuna mwingine? Kuna mwingine? Jipeni moyo. Ni yeye anawaita, mimi ni kipaza sauti tu. Mkutano ni wake, hata sio wa kanisa. Nasema kwa siku 7 mtaacha kazi zenu zote. Hata kama ulikuwa ni mwanafunzi, ulikuwa shuleni, lakini leo Mungu amekuleta ukupata nafasi ya kuhudhuria kwa sababu unatafuta daraja la kwanza. Tunakukaribisha. Tumekwisha kugundua kwamba haya maisha unaweza kupata daraja la kwanza, lakini lisiwe daraja la kwanza kweli. Ikabaki ni alama tu, lakini sio maisha. Tunakukaribisha. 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 Kana ni mwalimu, kana ni mwajiriwa serikali, pengine ulikuwa umeenda huko na huko ukitumika na kazi za taifa, tunakushukuru kabisa. Lakini Mungu amekupa nafasi hii na umepata wito huu. Njoo ushiriki mibaraka na wenzako. Tunajua mna kazi nyingi, tunakukaribisha. Inawezekana katika mkutano huu. Asante sana rafiki, karibu. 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 Sio vinavyotuzunguka vyenye nguvu juu yetu, ila vilivyo ndani yetu. Ibrahimu alipoambia atoke katika nchi yake, yeye akatoka katika nchi ya Wakaldayo na alijikuta anapitiliza. Mpaka alipokubali kutoka ndani yake, akarudi Kanaani. Furaha yangu ni kubwa ninapowaletea wito namba 2. Yawezekana katika mkutano huu yuko mtu ambaye hajabatizwa ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Amekuwa akisikia nahubiriwa, mahubiri yanakuja, lakini hajawahi kukata shauri. Na leo anasema nataka nitoke kwenye hayo mazoea, nataka nichukue maamuzi mapya, natamani nijiunge na kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kumkiri Yesu Kristo kwani Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kama upo, tunakukaribisha.
Tunakukaribisha. Tunakukaribisha. Tunakukaribisha. Tunakukaribisha. Tunakukaribisha. Tunakukaribisha. Tunakukaribisha. Umekuwa ukisikia, mwangalie kama mtu yuko jirani yako umsaidie, muulize wewe ni Mwadventista Msabato, muulize kwa kulia kwako. Muulize. Na katika wito huu niwalike wazee wa kanisa mlioko upande huu ili tusiingie hatia. Mupite katikati ya huu mkutano mpaka kule mwisho, halafu mrudi. Tutakuwa hatuna hatia. Wengine wapite upande huu. Kumleta mtu fulani ambaye Mungu amemleta ili alikuze jina lake, yeye awe ni chanzo cha baraka aidha kwa familia ama kwa watoto wake na wajukuu. Mungu anataka kukutenga uwe baraka. Piteni hata huko. Asante sana meneja wa kambi. Piteni hata huko, waleteni. Nasema karamu imeshaandaliwa, lakini waliostahili karamu hawajatosha bado. Waleteni. Waleteni. Inawezekana pia kuna mtu fulani alikuwa amerudi nyuma mpaka akakatwa kutoka katika kanisa. Wito wa hawa wanaokuja, wanaotoa maisha yao kwa ajili ya ubatizo, kuyatoa maisha yao kwa ajili ya Yesu Kristo na kuwa hadharani, wanataka kukataa sasa kuwa kufanya kwa siri siri. Wanataka wawe kama Nikodemo, yule Nikodemo ambaye alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa siri, lakini wakati wa kifo chake akajitokeza hadharani. Wakati hao wanapokuja wa namna hiyo, na wale ambao mlikuwa mmeondolewa ushirika wenu na mnasema mnataka kitawi chenu kabla hakijakauka mstawishwe tena, na nyinyi mnaitwa kabla kichane, kabla kile kitawi hakijamaliza unyevunyevu wake, unaitwa pia. Mbarikiwe. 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 Furaha ni kubwa mbinguni. Mwenye mavuno anapokusanya. Siku ya Alhamisi tulikuwa na kukusanya ashirio la kuja kwa Yesu Kristo mara pili, la kukusanya kutoka kila taifa na kabila. Sasa leo siku ya Sabato anapokusanya ashirio pia la Pentekoste, mavuno, mbingu zinafurahi. Mubarikiwe. Ni vizuri kurudi wakati hakijakauka kile kijiti. Kilikatwa kile kitawi, lakini kitaweza kustawishwa. Je, yuko mtu mwingine? Waleteni. Waleteni. Wazee wa kanisa, kama mmepita kila mahali, mnaweza mkarudi. Na hatutakuwa na hatia kwamba wito wetu haukufika mwisho. Mmoja aliandaa karamu, ikafika saa ya kula akagundua ya kwamba meza viti havijajaa. Akamwambia basi pita katikati, pita tena njia panda, kila anayepita mwalike. Wakaenda wakaalika, wakaleta. Akarudi akasema mbona viti havijajaa? Akasema nendeni tena, sasa tumeshafanya na haya. Akasema nendeni mpaka kwenye vichochoro vya njia, waleteni watu ili harusi yangu ijae. Sio kanisa, waleteni. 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 Na sasa wanapokuwa nakuja, tutakuwa tukiimba wimbo ule wa namba 133. Na wanapokuwa wakiendelea kuja, furaha yetu ni kubwa. Mungu anajipatia mabinti. Oh, kale ka Mariam kalikofanya maajabu kwa Yesu Kristo, kalikuwa ni kasichana tu na kakafanya maajabu makubwa kwa Yesu Kristo. Waleteni. Waleteni. Waleteni kutoka kila kona. Ni Mungu aliwaleta. Walikuwa na sehemu nyingi za kwenda. Walikuwa na sehemu nyingi za kwenda, lakini Mungu aliwaleta hapa. Leo kunawezekana kuna ngoma mahali fulani, yawezekana leo kuna gulio mahali fulani.
Yawezekana hata kuna video fulani wanaonyesha maonyesho fulani na namna fulani fulani za machezo, lakini Mungu aliwavuta na kuwaleta hapa ni kwa sababu ya saa kama hii. Waleteni. Je, yuko mtu mwingine? Yuko mtu mwingine? Kwa nini usimpe nafasi Yesu Kristo? Mpatie moyo wako akujengee ufalme wake. Wimbo utakapokuwa ukiimba, nitatoa wito namba 3. Nitatoa wito namba 3. Yawezekana katika mkutano huu yuko mtu ambaye tangu ameamini katika kanisa la Waadventista wa Sabato, tangu ameamini akabatizwa, hajawahi kutoa zaka na sadaka. Hajawahi kutoa zaka na sadaka. Hajawahi kutoa zaka na sadaka. Naomba na wewe upige hatua kuja mbele. Piga hatua kuja mbele. Historia inakwambia hujawahi kutoa zaka na sadaka. Waleteni watu. Historia inakwambia hujawahi. Tunakukaribisha. Historia inakwambia, na labda ngoja nibaki kwenye moja, hujawahi kutoa zaka. Historia yako inakwambia hujawahi kutoa zaka. Tunakualika. Labda wakati mwingine huwa unakisia tu, unaandika tu, lakini hujawahi kupiga hesabu na ikakwambia hii ni 1 ya 10. Tunakukaribisha. Je, yuko mtu huyo? Hujawahi hata mara moja. Tunakukaribisha. Niwaombe ninyi mliojitoa sasa mpande huku juu. Mpande huku juu. Wachungaji waleteni hao waliojitoa wapande huku juu. Maana kuna wito namba 4. Tunawakaribisha. Mungu alimhamisha, alilazimika kumhamisha. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinasema mpaka Mungu akamhamisha, akatumia kama lazima, kama mtu aliyekwisha kuridhika akamnyofoa. Pande hapa juu, pande tu hapa juu. Furaha ya Bwana ni kuona watu. Furaha ya Bwana ni kuona watu. Wito namba 4 na wito wa mwisho. Maisha yako yamezongwa na migogoro. Hata ladha ya Ukristo katika maisha yako imepotea. Umekuwa ni kama mtu wa misiba hata ingawa unaishi. Kumekuwa na machafuko katika maisha yako. Nasema Mungu, naomba unihurumie, kama yule mwanamke aliyekuwa anatoka damu miaka 12. Unasema Baba, naomba na mimi leo unihurumie, nipe rehema zako leo. Kama kuna mtu wa namna hiyo, tunamwalika pia aje hapo mbele, wachungaji wanapoenda kuomba. Mwenye misiba hii, mwenye misiba, wachungaji wapokeeni watu, wachungaji wapokeeni watu, wapokeeni watu, wapokeeni watu, wapokeeni watu. Maisha yamejaa uchungu, wamekuwa kama Naomi wa zamani.
Tufani zinazomsonga, katika yale machafuko yaliyo katika maisha yako, una Bwana. Wewe una mtu, wewe una mtu. Tunaweza kurudia huo wimbo, watu wanapokuja tunaweza kurudia tena. Karibuni, karibuni, hata mjazane hapa mbele, njoni. Ni Bwana anawaita, ni Bwana anawaita. Ukiwa na msiba unaenda kwa anayeweza kukusaidia huo msiba. Karibuni. Msiba, hata misiba ya kukosa uaminifu. Kila unapopanga kufanya jema, jema haliji. Karibuni. Ibrahimu alipokuwa anamtafuta asijue anakopatikana, yeye alimtokea na akampeleka. Jongea Yesu akuongoze katika hii safari. Yeye anajua mwendo na mwisho wa mwendo. Je, yuko mtu mwingine? Tunapoenda kuomba sasa, nitamwalika mkurugenzi wa idara ya uwakili katika jimbo hili la Kusini, Pastor Baraka, naomba ujongee hapa, jongee hapa katika kibeta ama hata hapo ulipo. Wito wa mwisho utakuwa ni wa kukubaliana kwa kuinua mikono. Pastor Baraka, kuna wale waliokuja hawakuwepo katika mkutano huu. Wakati watakatifu wanaleta zawadi siku ya Alhamisi, wao hawakuwepo. Kuna wale waliokuwa wamerudi nyuma, kuna wale ambao wameatua maisha yao Yesu Kristo aweze kuongoza merikebu. Kuna wale ambao wanalia ni uchungu katika maisha, wamekuwa kama Naomi, wamepoteza radha katika maisha yao. Hata wanapobeba Biblia kuja kanisani, mioyo yao imejaa huzuni. Hawa nao waseme mbele za Baba. Ndipo niulize swali la mwisho, halafu tutashusha mikono. Wangapi mnasema kwamba Mungu nisaidie niwe mwaminifu katika maisha yangu? Mnyoshe mikono wote sasa. Mwaminifu mpaka mwisho wa safari. Nisaidie nifanye mambo haya kama mtu mzima. Asante. Tunaweza mkashusha, na wimbo unapoisha, mtumishi wa Bwana atatuweka mikononi mwa Mungu. Yeye ataongoza, yeye ataongoza, atutendee kwa kadiri ya wema wake.
Baba mwema mtakatifu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, jina lako Baba litukuzwe milele na milele. Tungeenda wapi kama sio kuja kwako? Tungekimbilia wapi kama si miguuni pako? Baba, ni wewe unayeahidi na kusema, ukiinuliwa utatuvuta kwako. Asante katika kambi hili kutuvuta kwako. Umetuvuta kwa njia ya nyimbo zilizokutukuza kwenye viwanja hivi. Umetuvuta kwa njia ya matoleo yaliyoletwa kwenye viwanja hivi. Baba, umetuvuta kwa njia ya sala mbalimbali zilizoombwa na watumwa wako. Lakini zaidi sana, mchana wa leo katika kilele cha mikutano hii, umetuvuta kwa neno lako, umetuvuta kwa ujumbe wako. Ikiwa ni kuonya, umetuonya. Ikiwa ni kutia moyo, umetutia moyo. Ikiwa ni kufundisha, Baba, umetufundisha. Na wana na binti zako, tulipoisikia sauti yako na wito wako uliposikika, tumetembea kujisalimisha kwako. Tupokee kama tulivyo. Baba, kuna kundi la watoto wako ambao walipaswa kuwa kwenye hili kambi, walipaswa kusikia ujumbe wako, walipaswa kushiriki mwanzo hata mwisho. Ninaelewa wako wale ambao kwa sababu ya masumbufu ya dunia hii, misiba, safari za dharura, majukumu ya kikazi na mengine mengi, walifungwa huko wakashindwa kufika. Lakini leo wito ulipotolewa, kwa kuwa wametembea kuja mbele na wamejitoa kikamilifu, watendee sawasawa na waliokuwa kwa mkutano huu. Liko kundi la watoto ambao wanasema imetosha kuishi kwa utu wa kale, na sasa wamejitoa kubatizwa. Ninaomba uwabatize kwa Roho Mtakatifu kuanzia sasa. Yafanye maisha yao kuwa mapya, wafanye mienendo yao ikupendeze wewe. Bariki nafsi zao ziwe na amani daima, na kama ilikuwepo dhambi yoyote iliyokuwa ikiwazonga ikashindwe kwa jina la Yesu. Habari gani kwa kundi kubwa, Baba, kubwa kubwa la wanaume na wanawake ambao wameishi kwa muda mrefu na misiba inayowazonga kwenye mioyo yao, watu wa machozi mengi, watu wa huzuni nyingi, watu ambao wengine hata vicheko vimekoma, watu ambao kila kunapokucha wanaiona jana kuwa bora kuliko leo, watu wenye maumivu makali, pengine ni kwenye maisha ya afya, miili yao ina maumivu, pengine ni ndoa zao, pengine ni kazi zao, pengine ni madeni, pengine wamedhulumiwa, pengine ni kukosa furaha. Haijalishi ana msiba wa namna gani, kwa kuvikanyaga tu viwanja hivi na kwa kutembea tu kuja mbele, wakawe huru kwa jina la Yesu. Misiba yao ikawaachie kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, wakawe huru. Mtu fulani aliyetaabika na kuumia na kulia kwa muda mrefu, acha mchana wa leo, acha mchana wa leo apatanishwe na mbingu tena, kama yule mwanamke aliyegusa pindo, damu zao, maumivu yao, machozi yao, simanzi yao ikakome kwa jina la Yesu. Mwisho, Yesu, ni mkutano ulioinua mikono tukitamani kuwa waaminifu. Pindua nafsi zetu sasa, ondoa uchoyo na unyimifu wa kila aina. Kuanzia sasa tukakutolee kwa uaminifu, tena kwa mpango. Kuanzia leo tukaishi maisha Yatakayowaambia watu tunakwenda nyumbani mbinguni. Kuanzia leo mapatano kati yetu tuliokuwa hatusalimiani tukasalimiane, tuliokuwa tumekosana tuna visasi tukasameheane. Na kuanzia sasa kambi linapoisha, amani karejee kwenye nyumba zao, amani karejee kwenye kazi zetu, mafanikio yakaonekane kwenye maisha yetu, na baraka zako zikatuandamie wote. Mtumwa wako aliyetumia nguvu nyingi, muda mwingi kunena nasi, Mchungaji Nikodemo Ntabindi, ubarikie nyumba yake, uibarikie. Baada ya hapa kuna mahali unamtuma tena, nenda useme na watoto wako kama ulivyosema nasi. Na baada ya yote haya, Yesu, utakapokuja, parapanda itakapolia, aidha tuko hai au tumekufa, lifanye kutano hili, ufanye umati huu, zifanye familia zilizowakilishwa hapa kusimama kama washindi katika uzima wa milele. Neema yako Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu viandamane na kukaa na kutano hili lote kuanzia sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana, mkombozi na rafiki yetu. Mkutano uitike kwa kusema amina. Amen.
Asanteni wale mliokuwa mmerudi nyuma, mnaohitaji ubatizo, makanisa yataweka utaratibu. Asante.
Ndio.